Bana, kuna big surprise kupitia Instagram ya Kajala pamoja na IG story ya Harmonize. Ni video ambayo inamuonyesha Kajala akiwa anashika tumbo la mwanamke ambaye ni mjamzito na ameandika of course can't wait. Kama unafahamu, kama wewe ni miongoni mwa watu ambao unafuatilia sana story ambazo zinazungumziwa kuhusu ma celebrities wa Tanzania mitandaoni, utagundua kwamba hivi karibuni palikuwa pana taarifa ambayo haikuwa ya ukweli kuwa Kajala alitoa mimba, umeona bana, na ilikuwa inasambazwa na blogs tofauti tu chini chini, lakini nobody was actually confirming hii issue.
Yeah, sure.
So basically hii video ambayo ameipost kwenye Insta story Kajala pamoja na Harmonize inaonyesha Kajala anaweza kawa ni mjamzito na huyu anaweza kawa ni mtoto wao wa kwanza pamoja. Actually huyu ni mtoto wao wa kwanza pamoja. Na kuna message pale inasema can't wait.
Yeah.
Na vile ni vidole vya Kajala kwa sababu tunajua Kajala ana tattoo.
Amevalishwa pete na tattoo yenye jina R kama liki represent Rajabu, yeah, sure.
Neno herufi ya R as in Rajabu. So unaviangalia vitu vyote hivyo na jinsi ambavyo hii story leo ameamua kuiweka wazi, unaweza ukajua tu kwamba basically wanataka kukanusha hizo taarifa kwamba Kajala ametoa ujauzito.
Unajua kuanzia hapo Harmonize, na mimi naamini ilikuwa ni issue fulani hivi planned, kwa sababu baada ya story kuwa nyingi, yeye aliendelea kufanya mazoezi peke yake mpaka muda wa siku 4, na baadaye alikuja kushare picha akiwa na Kajala siku ambayo alipost hizo picha akiwa peke yake. Hiyo siku Harmonize ndo stories zilianza kuwa nyingi kwamba Harmonize na Kajala mbona wako pamoja tena na vitu vingine kama hivyo, lakini ni picha ambazo amekuja kushare kwenye Insta story yake akiwa naye, waki have fun, wana drink na nini. Baadaye amekuja akamrekodi Kajala video, anampeleka hospitali, anamwambia tutaachana lini tena baada ya kuachana hapa. So unaweza kuona ni story fulani hivyo, walikuwa wanajua ukweli, lakini wambea walijua ukweli ambao ulikuwa umezidi. Kwa hiyo kwa kuna story nyingi kwamba wameachana, lakini hiki ndicho ambacho ameshare Kajala pamoja na Harmonize.
Yes.
Video ya Can't Wait actually imeanzia kwa Kajala, ameshare kwenye Insta story yake, lakini pia Harmonize akaja akaipost, na baadaye Kajala amekuja kushare kile kibwagizo cha Harmonize mwishoni baada ya kupost video ya Can't Wait. So unaweza kuona kuna ukiconnect dot unaweza kuona kuna walikuwa wakizungumza pia hayo ambayo tunayaona. So story ya muda mfupi mara baada ya kutangaza hiki ambacho tunakuambia hapa, Can't Wait na video za ujauzito, Kajala ameweza kushare video ya Harmonize akimuuliza tutaachana lini tena. Kwa hiyo unaweza kuona
Na ukiangalia pia hii nguo hapa ni nguo ambayo amevaa Kajala.
ndio nguo ambayo Kajala amevaa siku ya leo, ambapo ameonekana na Harmonize kwa mara ya kwanza tangu kuwe na stories nyingi kwamba hawa ni watu ambao wameachana.
So hongera kwa Harmonize, pia hongera kwa Kajala kwa kuweka wazi kwamba wanategemea mtoto wao wa kwanza as a couple. Paul atapata mdogo wake, umeona bana. And it's a good thing kwa sababu ni kitu ambacho kilikuwa kinazungumzwa kwa muda mrefu sana kutokana na age difference ya Harmonize na Kajala. Watu wakawa wanauliza utofauti wa umri wao, je, mahusiano yao yanaenda wapi?
Yeah, sure.
What's the point ya wao kuwa pamoja? Are they just having fun? So this time wanaelekea kuwa familia. Ushanielewa, eh? So na mtoto.
Baba, mama, familia inaendelea kuongezeka. Yeah, sure.
Yes, so hongera sana kwao. Namtakia kila laheri Kajala kuna ujauzito wake. Huu ni ujauzito ambao utakuwa uko salama. She needs to take care of herself, ushanielewa, eh?
Aweze kujifungua fresh na vitu vingine.
She needs to take care of herself. Harmonize pia inabidi afanye hivyo. So congratulations kwa Harmonize na Kajala.
Yes, kama unataka kubeti sasa hivi tumia kampuni ya kubeti pekee ambayo ni Wasafi Bet. Unaweza kufanya ukaweka odds zako pale na ukajishindia pesa nyingi sana. Jana washikaji zangu kibao wameondoka na mkwanja mrefu, tumeona tulivyowakilishwa vizuri na Young Africans. Lakini pia unafanya ujenzi wako, unataka kufanya finishing, usiache kuwatumia Magic Builders International. Au ni washikaji ambao watakupa white skim wall put kwa ajili ya ukuta wako ili usipate fungus, unyevunyevu na vitu vingine ambavyo vitasababisha kuharibu ukuta wako. Lakini pia tuko na Samaki Samaki, wana migahawa iliyopo Mlimani City pamoja na Masaki. Unaweza kufika pale ukajipatia lunch yako alafu ukaenjoy mziki mzuri pia pale. DSTV tuko nao pia hapa, asante za nguvu ziende kwao.